Movie inaanza na hawa mama wawili. Leo walikuwa na mgogoro mkubwa sana. Mama mmoja ni mama yake wa binti anaitwa Amaka na mama mwingine ni mama wa kijana anaitwa Oladele. Sasa Amaka na Oladele wana mahusiano, ila wazazi wao hawayataki haya mahusiano. Mamake Oladele akawa anamwambia mama yake Amaka kwamba hivi kwa nini usimwambie kijana wako amwache binti yangu? Mimi sitaki kijana kutoka kwenye kabila la Yoruba muoe binti yangu. Mamake Oladele anasema kwamba binti yako ndo hana aibu kabisa. Nimeshamwambia sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu, lakini kuto yuko bize kumfatafata kijana wangu tu. Mimi mwenyewe sitaki kijana wangu aoe kwenye kabila la Igbo, na mnavyoongeaga vibaya, mnyanyanyanya, mnyanyanyanya. Yaani mnakera. Basi wamama wakawa wanatukanana kichizi yani. Mama yake Amaka anasema kwamba kama umetoka huko ulipokuja umekuja hapa kunifanyia vurugu. Nina vijana wangu naweza nikawastua hapa waje wakubutue butue tu. Mama yake Oladele naye hakutaka kuonesha unyonge, akawa anamjibu vile vile. Basi baada ya kuzinguana sana, mama yake Amaka akaona asepe tu. Huku upande wa pili tunamwona Amaka sasa alikuwa anaongea na simu. Alikuwa anaongea na mpenzi wake Oladele. Ila punde mama yake akatokea pale. Amaka akaona mwambie mshikaji wake akate simu kwa kuwa mama yake amefika. Ila bi mkubwa akamwambia kwamba usikate, hem nipe niongee naye huyo. Halo mwanangu, unakumbuka kale kaswala ketu lakini? Sasa huyu bi mkubwa ndoto yake kubwa ni kwamba siku moja mwanae aje aolewe, apate mume awe na familia yake. Haya mahusiano ya boyfriend na girlfriend anaona kama wachizi wanamchezea tu binti yake. Kwa hiyo akawa anamwambia boyfriend wa Amaka kwamba afanye chapchapu ili amuoe binti yake. Huku upande mwingine tunamwona Amaka ameenda ofisini kwa Oladele, yule mpenzi wake sasa. Mchizi akamwambia kwamba mbona unaonekana huna furaha? Amaka anasema kwamba mama ananisumbua kila siku, anaulizia harusi yetu itakuwa lini. Unajua tumedate kwa miaka 4 sasa. Hebu fanya unioe basi. Mshikaji akawa anasema ya mambo hayahitaji haraka, ni mdogo mdogo tu nitakuoa, ngoja kwanza tujiandae. Mshikaji akamwahidi Amaka kwamba akitoka safari yake ya kikazi atamuoa. Amaka akamwambia kwamba lakini hukuniambia kama una safari ya kikazi. Mshikaji akamwambia kwamba kuna safari imetokea ya ghafla, ila atakapotoka huko basi watafunga ndoa. Wewe mwanangu Chidi, hivi ni vitu vingi umenipatia. Hapana mama, usiwaze hata. Umenizalia baby boo, acha nikupe chochote unachohitaji. Sasa huyu bi mkubwa hapa ni mtu wa mabunda sana, anapenda pesa kichizi yani. Kuna mshikaji mwingine ambaye waga anampenda Amaka tofauti na Oladele, ndio huyu hapa mwana ambaye anaitwa Chidi. Ila Amaka waga anamkataa huyu mshikaji. Mshikaji hajawahi kukata tamaa kabisa. Kwa hiyo mwamba waga analeta mizawadi tu kwa mama mkwe, na bi mkubwa waga anaichukua tu, yeye akataagi kabisa. Alafu anaendelea kumpa moyo mshikaji kwamba ipo siku atamuoa binti yake. Japo Amaka yeye mwenyewe hataki. Bi mkubwa akawa anamsifia kinoma mshikaji, anamwambia kwamba utafanikiwa zaidi na zaidi, utapata pesa nyingi, biashara zako zitaenda mbele. Akatoa baraka nyingi kinoma. Mshikaji si akajaa bichwa, akamwambia kwamba bi mkubwa, hem nyosha mkono hapo nikumwagie dola. Acha mwamba aanze kumwaga pesa tu. Bi mkubwa anafurahi mpaka anacheza. Mchizi anamwambia kwamba mama, kama ukiweza kunisaidia nikafanikiwa kumwoa binti yako, aise utaenjoy mno. Hivi kwanza una passport ya kusafiria? Kama una, mimi nitakusaidia uipate. Nitakupeleka nchi za mbali huko. Utaenda Casablanca, utaenda Ibiza. Bi mkubwa ni shangwe tu. Mwana akatoa pesa zingine tena anamwaga hela tu. Basi Chidi akasepa. Nataka nikukumbushe wewe mtumiaji wa Halotel kwamba hatuzimi data kwa matumizi ya internet na bando nafuu. Tupo na Don Bundles ambaye anakuletea bando kwa bei rafiki kabisa ili uweze kuokoa gharama zako katika matumizi ya bando. Gharama ya package ni kama unavyoona kwenye skrini yako, ambapo GB 10 utapata kwa 9500, GB 13 utapata kwa 12,000, GB 15 kwa 14,000 na kuendelea. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0616 80 76 02. Don Bundles, hatuzimi data. Ila punde Amaka akafika nyumbani akamkuta bi mkubwa wake yuko bizi anahesabu pesa 5, 6, 7, 8. Amaka akamwambia kwamba mama, haya yote ni ya nini? Unafanya nini hapo? Bi mkubwa akamwambia kwamba sikuelewi, si unaniona hapa nahesabu pesa afu unaniuliza tena nafanya nini? Hizi pesa zimetoka kwa Chidi. Amaka akawa analalamika kinoma, anasema kwamba hampendi Chidi, akawa anamkataza bi mkubwa wake kuchukua vitu kwa Chidi. Bi mkubwa anamwambia kwamba sikuelewi kwa nini huyu kijana humpendi, wakati kijana ana pesa, anatoa vitu vyote hivi afu unasema humpendi. Amaka akawaka kinoma, akawa anamfokea sana bi mkubwa wake kwa kuchukua vitu vya Chidi, na akawa anamwambia kwamba bi mkubwa wake itabidi arudishe hivyo vitu. Bi mkubwa wake akamwambia kwamba hivi wewe ni mpumbavu eh? Sielewi kwa nini unakuwa na akili nzito kiasi hiki. Huwezi kuona kwamba Chidi na wewe ni kabila moja. Chidi ni kabila la Igbo, na wewe ni kabila la Igbo, lakini nakushangaa kwa nini umemng'ang'ania huyo kijana wa Kiyoruba ambaye kila siku yeye ni kutoa sababu. Ukimwambia atakuoa lini anatoa sababu kila siku, kesho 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 kesho. Amaka akasema kwamba mama, swala la kuoa lipo karibuni tu, tutaoana hivi karibuni. Kuna vitu anamalizia tu kisha atanioa. Ehe, atakuoa? Ehe, yuko wapi? Niambie, labda amekuja kukuposa.
Yupo nje hapo. Nimeshakwambia atanioa hivi karibuni. Sipendi unavyochukua vitu kwa Chidi. Kwa mwanaume ambaye unajua mimi simpendi na siwezi kukubali kuolewa naye. Unataka nifanye nini? Niambie nifanye nini? Nataka urudishe kila kitu ambacho Chidi amekupatia. Bi mkubwa akacheka kinoma. Amaka ndo akazidi kukasirika kinoma, akanyonyoka akaona asepe zake tu, huku bi mkubwa anaimba Chidi, Chidi, Chidi. Mama nakwambia huyo Chidi atakuoa labda wewe, lakini hawezi kunioa mimi. Atakuoa wewe. Sasa kumbuka kwamba Oladele ana safari ya kikazi, anatakiwa kusafiri. Yeye pamoja na mdada fulani hivi ambaye wanafanya kazi wote ofisini kwake. Basi washikaji leo ndo wakawa wanapaki vitu kwenye gari kisha wakasepa. Huyu dada yeye anaitwa Temi. Sasa wakiwa njiani hivi, Temi akapigiwa simu na mama yake Oladele. Na bi mkubwa kuna maelekezo akawa anampa hivi. Sasa huyu bi mkubwa huwa anayapinga sana mahusiano ya Oladele pamoja na Amaka. Kwa hiyo anamtumia Temi ili kuweza kuvunja mahusiano ya Amaka pamoja na Oladele, kwa kuwa Temi yuko karibu sana na Oladele. Kwa hiyo usiku hapa akawa anamwambia Temi kwamba aendelee kufanya mitego zaidi ili Oladele amzimikie, mwisho wa siku aje kuwa na mahusiano na waoane. Basi baada ya muda washikaji wakafika kule kwenye safari ambapo walikuwa wanaenda na wakafikia kwenye hoteli fulani hivi. Hapo tunamwona Oladele alikuwa anaongea na Amaka, wanabebeka kichizi. Punde Temi akatokea pale, ikabidi mshikaji akate simu. Temi alikuwa anamuuliza Oladele kama ameshapata chakula, kwa hiyo alikuwa anamuomba waende wakapate chakula pamoja, ila mshikaji akasema kwamba yeye ameshaagiza chakula. Vipi, haujisikii kuwa bored tukae wote? Mshikaji akasema hapana, hayuko bored wala nini. Kuna namna fulani hivi Temi anajaribu kujisogeza kwa mshikaji, ila mshikaji ni kama bado hajaelewa hii kodi. Basi kinyonge sana Temi akasepa tu. Huku nyumbani kwa kina Amaka tunaona ndinga fulani hivi kali sana inaingia pale, ikiwa imepambwa maua, maputo na nini. Sasa kumbe aliyeileta ile ndinga ni Chidi bana, akaingia paka ndani. Basi mama mkwe akafurahi kinoma. Mshikaji akasema kwamba nilikuwa naelekea kazini, lakini nikaona nipite hapa kuleta kizawadi fulani kidogo hivi. Muda huo Amaka anajifanya kama vile hajamuona Chidi, yuko busy na simu yake tu. Bi mkubwa wake akamwambia kwamba we Amaka, kwani hujasikia kwamba Chidi amekuletea zawadi? Amaka anasema kwamba mama, kwani mimi ni mtoto? Kuna mtu nimemwomba zawadi aniletee? Mshikaji anasema kwamba mara pale atakapoiona hiyo zawadi atafurahi sana mpaka awe kama mtoto. Basi bi mkubwa ikabidi anyanyuke kwenda kuiangalia hiyo zawadi. Bi mkubwa baada ya kuiona ile zawadi ni kama vile akachanganyikiwa hivi, akawa anamsifia kinoma Chidi yani. Anamwambia kwamba hii ni zawadi kubwa mno mwanangu umeileta. Chidi anamwambia kwamba hapana, ni zawadi ndogo ukizingatia kwa mtu ambaye ninayempenda. Amaka akamwambia kwamba wewe, hem funga domo lako hilo, unampenda nani? Hem acha kujidanganya kwamba siku moja eti utakuja unioe. Siwezi kuwa na wewe na mwanaume wangu ambaye nampenda mimi. Sasa kama wewe unaendelea kujisumbua kuleta hizi zawadi, labda kama utakuja umuoe mama yangu ambaye anafurahia hizo zawadi zako, lakini sio mimi. Hivi kwani uko kwenu hauna ndugu ambao unaweza ukawapelekea hizi zawadi? Hauna wajomba, mashangazi na nini ukawapelekea hizi zawadi? Naona kama vile unapoteza pesa zako tu bure kwa mwanamke ambaye hata hana muda na wewe. We Amaka, hivi una adabu? Hivyo ndivyo namna unavyoweza kumshukuru mchumba wako aliyekuletea gari ya milioni 200? Mchumba yupi? Mimi sio mchumba wangu. Amaka akaongea kichizi yani. Ila pamoja na kumsema vyote, Chidi yeye waga anacheka tu. Yani waga ni mtu wa kutabasamu, hajawahi kukata tamaa hata siku moja. Huku upande wa pili leo tunamwona Temi akajilipua bana, akaja akawa anamshikashika mshikaji, ila mshikaji akawa anamkataa hivi. Temi akamwambia kwamba Oladele, hivi kwani huwezi kuona kama mimi nakupenda? Mshikaji akamwambia Temi kwamba anamchukulia kama mfanyakazi mwenzake tu na hawezi kuwa na mahusiano naye kwa sababu tayari ana mpenzi wake. Basi kitu ikamkata kinoma Temi. Sasa mambo akamshinda Temi, akaja kwa mama yake Oladele akamwambia kwamba hatojitongozesha tena kwa Oladele kwa sababu ameshajitongozesha sana na mshikaji hajaonesha kumkubali. Ukizingatia anasema kwamba yeye ni binti mzuri tu, kwa hiyo ana uhakika atapata wanaume wengine. Ila mama yake Oladele akawa anamwambia Temi avumilie kidogo tu, Oladele atakuja amkubali. Anasema kwamba yeye anamtaka Temi ndo awe mkwe wake. Basi akawa anamjaza maneno kinoma pale Temi, akimwambia kwamba anamuhitaji tu yeye ndiye awe mama wa wajukuu zake. Basi punde mshikaji akaja nyumbani. Bi mkubwa leo alikuwa ameuvuta mdomo kichizi yani, akawa anamfokea mno mshikaji kuwa kwenye mahusiano na Amaka. Anamwambia kwamba nikuambie mara ngapi kwamba simtaki huyu binti. Huyu binti sio mtu sahihi kwako. Hem nisikilize bana, mimi ndo mama yako nimekuzaa, usiwe mbishi. Mshikaji anasema kwamba lakini mama, kwa nini umpendi Amaka? Mbona ni binti mzuri tu. Mimi naamini ukimpa nafasi hata kidogo ya kumjua, utakuja umpende wewe mwenyewe. Bi mkubwa anasema kwamba mimi nimpende binti anayetoka kwenye kabila la Igbo? Hicho kitu hakiwezekani kabisa. Kwanza wale waga ni wachawi wale. Lile kabila wanaroga mno, watakuroga wewe. Basi mshikaji ikabidi awe mpole tu, akampigia mpaka goti mama yake, akimsihi kwamba amkubali Amaka kwa kuwa anampenda sana, na akamhakikishia mama yake kwamba Amaka ni binti mzuri tu. Basi bi mkubwa baada ya kupangwa sana, ikabidi amkubali Amaka japo kishingo upande. Basi kesho yake mchizi akamleta Amaka nyumbani kwao, ambapo bi mkubwa akamkaribisha vizuri tu. Amaka heshima kama zote yani, akawa anafanya kila kitu ili mradi akubalike ukweni. Bi mkubwa akamwambia kwamba ehe, nikakuandalia chakula gani? Amaka anasema kwamba hapana mama, nitaenda kupika tu mimi mwenyewe, hata usijali, sitaki ujichoshe. Bi mkubwa akamsifia kinoma yani.
Amaka kwa mara ya kwanza akachukua pointi 3 zote. Kisha mshikaji akamfanyia Amaka bonge moja la surprise, ambapo aliandaa party akaja akamvisha na pete na nini. Basi mapicha akawa anapigwa pale, ni shangwe tu. Basi mipango ya harusi ikawa inaendelea bana. Maana mshikaji alisema anataka kumuoa Amaka, ambapo hii siku washikaji walikuwa wamemtafuta mtaalamu wa masuala ya harusi ili aweze kuwapangia bajeti ya harusi yao. Basi maongezi yakawa yanaendelea na nini pale. Huko ofisini kwa mshikaji, Temi akaja na barua leo. Ilikuwa ni barua ya kujiuzulu kazi yake. Mshikaji alivyomuuliza sababu ni nini, Temi akasema kwamba ni kwa kuwa Oladele anaenda kuoa na hawezi tena kuwa karibu na Oladele, itakuwa inamuuma sana kuwa karibu na mwanaume ambaye anampenda, halafu anajua tayari ameshaoa, kwa hiyo ameacha kazi kwenye kampuni ya mshikaji. Mshikaji akajaribu kumbembeleza asiache kazi, ila Temi hakuweza kuvumilia, hili swala lilimuuma kichizi, akasepa. Huku upande wa pili tunamwona Amaka na Oladele walikuwa kwenye gari. Basi washikaji wakawa wanapiga stori mbili tatu nini. Sasa hapo ilikuwa zimebaki kama wiki 3 hivi harusi yao ifungwe. Kwa hiyo akawa anajipongeza sana kwa hatua ambayo amefikia. Basi mapenzi yakawa mengi na nini. Ila kutokana na stori kuwa nyingi, washikaji wakapata ajali, ambapo sini inayofuatia tunaona wakiwa hospitalini. Amaka yeye alipata majeraha kidogo tu kichwani, ila Oladele ndo aliumia sana kiasi kwamba mpaka akalazwa. Baadaye daktari akamuita Amaka na akamwambia kwamba Oladele amepoteza damu nyingi sana, kwa hiyo mshikaji anatakiwa aongezewe damu, na ukizingatia sasa hivi hospitalini kwao hakuna damu, kuna uhaba wa damu kwa kiasi kikubwa sana. Amaka akasema sawa, akamwambia daktari kwamba aende akampime na kuangalia damu yake kama inafaa kumgawia Oladele, kama inafaa basi atamgawia. Basi daktari akaenda kumpima sasa. Basi Amaka alikuja kufanikiwa kumpatia mshikaji damu, na baada ya kupatiwa matibabu mshikaji akaja akapona na akawa fresh tu. Kwa hiyo hii siku ndo akawa anatoka hospitali pale, ambapo washikaji wakawa wanazungumza mawili matatu na daktari. Sasa kuna kitu kimoja daktari akasema anataka kuwaambia. Kuna kitu kinaitwa genotype ambacho kinahusiana na damu moja kwa moja. Sasa binadamu mwenye genotype aina ya AS hatakiwi kuoana na mwenza mwenye genotype ya AS kama yeye, kwa sababu akifanya hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata mtoto mwenye ugonjwa wa sickle cell. Sasa kutokana na vipimo vya damu ambavyo daktari alivipima, aligundua kwamba Amaka na Oladele wote wana AS. Kwa hiyo ni kwamba wakija kuoana na wakapata mtoto, watapata mtoto mwenye ugonjwa wa sickle cell. Kitu iliwapiga sana washikaji, wakawa waamini macho yao, wakawa wanakataa, wanasema haiwezekani wote tukawa AS. Kwa hiyo wakawa wanapinga haya matokeo ya huyu daktari. Ikabidi waende kupima hospitali nyingine. Hivyo hivyo na kwenye hospitali ikatoa majibu yale yale kwamba wote ni AS. Basi ikawa ni majonzi kinoma kwao. Huku Amaka akawa amejifungia ndani ni analia kichizi, huku mshikaji naye ana mawazo kinoma. Ambapo hii siku washikaji wakawa na mazungumzo, walikuwa na majonzi kichizi yani. Amaka anasema kwamba hatuwezi kuoana kwa sababu hatuwezi kuweka mapenzi mbele halafu tukilete kiumbe kiteseke hapa duniani. Ila mshikaji akawa anamwambia usilie, nafikiri tufikirie namna nyingine ya kufanya ili kuweza kutatua hili tatizo. Yaani wakawa hawataki kabisa kukubaliana na ukweli kwamba hawatakiwi kuoana, isipokuwa kama watakubali kuleta mtoto mgonjwa duniani sawa. Sasa kwenye mazungumzo wao, Oladele akatoa wazo kwamba waoane alafu kisha wasizae. Ile itakapofika muda ambapo watahitaji mtoto, basi waende kwenye vituo vya watoto yatima, waende kuasili mtoto. Ila Amaka alivyokuja kumwambia mama yake na marafiki zake hili swala, walilipinga kinoma hili swala. Wakawa wanamshauri tu inabidi aachane na Oladele, ila yeye akawa anakataa kwa sababu anampenda kinoma mshikaji. Huku nyumbani kwa mama yake Oladele, na yeye akalipinga kinoma hili swala la Oladele kwenda kuasili mtoto. Akawa anasema kwamba nataka damu yangu, nataka niwe bibi kwa mjukuu ambaye ni damu yangu. Basi swala ndo likazidi kuwa zito kichizi yani. Basi ikabidi washikaji watafute mtaalamu wa masuala ya afya ya akili ili waone kama anaweza akawasaidia. Ila yule daktari akawaambia kwamba najua mnapendana sana, mnatakiwa mfikirie mbele, msifikirie sasa hivi. Halafu hata kama mtaoana hamwezi kuwa maadui, mnaweza kuwa na urafiki kama kaka na dada. Yule daktari akawashauri kwamba itakuwa vyema kama hawataoana ili kwa manufaa ya mbele. Ili swala likawakata kinoma washikaji, na movie ikaishia hapo hapo. Nafikiri tutakuwa na part 2 ya hii movie. Kaa karibu na High 14 Recap ili uweze kujua nini kilitokea huko mbele. Fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata kazi zetu pale zinapotoka. Till next time.